Tutoe kizazi chenu ambacho wenyewe mmehudumu game la Bongo Flava, wewe, P-Funk Majani, Dunga na wengine wengi.
Eh,
Kwa kizazi hiki hapa, nani ambaye unamuona ni producer ambaye anafuata misingi kama ambavyo nyinyi mmefanya na anafanya vizuri sana?
eh. Diamond, Harmonize, Alikiba, Marioo, Rayvanny.
Producer.
Those are my favorite producers.
Wasanii au
Kwani msanii hawezi kuwa producer? Rakelis alikuwa msanii na producer. Hey, producer ni nini? Naomba nikuulize, tuanze hapo.
producer ni mtu ambaye anazalisha kitu yeye mwenyewe kwenye kila kitu. Wewe mwisho wa siku pia kama anapiga vyombo ni yeye, kama anatoa melody ni yeye.
Hapana, kuproduce hauhitaji kupiga chombo. Haya, nitakupa mfano. Marehemu Ruge Mutahaba, nyimbo zote za THT producer alikuwa nani? Si yeye. Mimi wimbo wa Mwasiti na alikuwa Pendo, watu wanasema producer wa Master J, lakini wanakosea kitaalam. Producer ni Ruge Mutahaba, beat maker alikuwa ni mimi hapa. Mimi niligonga beat, lakini producer alikuwa Ruge Mutahaba. Marehemu Ruge Mutahaba, may soul rest in peace. Haya, twende Tip Top Connection. Nyimbo kibao tu nimezitengeneza pale Nje Records. Beat kibao nimegonga. Producer alikuwa ni nani? Babu Tale.
Tayari.
Haya, twende kule kwa mkubwa baba nani Said Fella. Nyimbo kibao tu tumezifanya pale P-Funk mpaka kwangu. Mimi walipokuwa nakuja pale, beat nagonga mimi, sound engineer ni mimi. Lakini producer alikuwa Said Fella, alikuwa Tale, alikuwa marehemu Ruge. Ndio maana nasema hivi, wabongo wanabisha kabla ya kujua kitaalam what a producer is. Producer, anza kwa kujiuliza kwanza. Na uzuri, naomba ni msifu Wakazi. Kama hamjui, nendeni Wakazi kaeka kama post kama sijui ngapi nyingi, ameelezea the whole thing kwa wale ambao hawajui. Kuproduce sio kupiga kinanda, huo ni ushamba. Kuproduce sio kupiga kinanda kabisa.
Piga kinanda.
DJ Khaled album zake zote producer ni nani?
Yeye mwenyewe.
Samani, sijakusikia vizuri.
Yeye mwenyewe.
Sasa kwani ni wapumbavu mpaka wanasema kwamba yeye ndo producer? Aya, ameshika kinanda, ameshika mixer. Producer ni mtu anasimamia wimbo, sio biti, sio mashairi, sio melody, the whole thing, anasimamia kila kitu.
Wimbo.
Umenielewa? Ndio maana nikasema hivi, kwa utaratibu wa siku hizi, pale unaposema kwamba bana, ifungua laptop, unakuja kwangu, wewe si msanii, master, fungua laptop, nataka kuchagua biti. Nafungua laptop, unachagua biti, unanilipa milioni 5, unaichukua hiyo biti, unaenda kwa Liza, wewe unaenda kurekodi vocals na kila kitu. Sawa? Producer ni nani mpaka hapo?
Producer ni aliyeumba beat.
Msanii wewe. Nani anasimamia huo wimbo mpaka sasa hivi?
Msanii.
Hiyo ndo kazi ya producer. Cha kwanza Watanzania wajifunze, alafu jamani, Google sipo. Google basi music producer maana yake ni nini? Sio kugusa kinanda, sio kugusa mixer. Ukisikia kwamba mixed by Liza, yule ni sound engineer. Sound engineer sio music producer. Umenielewa? Sasa Watanzania kwa sababu tumeshazoeshana tangia enzi za P-Funk na mimi kwamba wamejichanganya wapi, unajua? Ukienda studio kwenye kiti pale unamkuta P-Funk kakaa kwenye vyombo. Kwa hiyo yeye ndo sound engineer. Yeye ndo anapiga vinanda, yeye ndo session musician, inaitwa session musician. Ndo kina Biz. Biz sio producer, Biz ni session musician. Hajawahi kuitwa kwenye studio ya Bongo Records aende eti yeye awe producer. Anaitwa ili P-Funk amwelekeze nini cha kufanya. Yule ni session musician. Vocals zinakuja kurekodiwa, anasimamia P-Funk. Bado yuko pale pale kwenye kiti. Na baadaye wasanii wakishaondoka, editing, mixing and mastering anafanya P-Funk. Hicho ndo kitu ambacho kilikuja kuwachanganya watu, wakafikiri kuwa producer ni lazima ufanye kila kitu. Wenzetu Ulaya, producer anasimama hapa kwenye mixer kuna sound engineer, Liza kuna, lakini Liza ni producer vile vile. Lakini kwenye mixer sound engineer. Pembeni hapo huko na Bizman kwenye kinanda, Norman kwenye gitaa, mtu mwingine kwenye saxophone. Lakini producer unakaa tu kwenye kochi. Hiyo ndo kazi ya producer. Sema kwa sababu hatujazoea huo mfumo, watu wanachanganya mafaili. Umenielewa? Ndio maana hapo uliponiuliza producer wako wazuri kwa sasa hivi ni nani, nikakujibu. Wimbo wa siku hizi wakitoa wimbo wasanii wana tabia kwamba wanaonyesha behind the scene ya wakati wa kurekodi studio. Haya, msanii wa mwisho wewe ulimuona alikuwa yuko studio anarekodi wimbo ilikuwa nani? Naomba nisaidie kujibu. Ambao unamkumbuka. Clip imeonyeshwa juzi hapa, yuko studio na waimbaji. Nani alikuwa anaelekeza?
Huyo alikuwa ni Diamond.
Kwa hiyo alikuwa anaelekeza?
Diamond.
Yeye ndo alikuwa anasimamia direction ya wimbo. Sawa? Nani huo wimbo ukitoka hapo, nani anasimamia mpaka promotion na marketing and promotion mpaka wimbo unatoka?
Msanii mwenyewe.
Umenielewa? Hiyo ndo kazi mimi napenda nimtumie P-Funk. Nikisema mimi unajua utaonekana wa P-Funk. Hiyo ndo kazi Bongo Records ilikuwa inafanya A to Z. Juma Nature hajawahi kwenda pale. P-Funk akasema chukua hii beat nenda kwa Master J karekodi. Ulikuwa unakuja, yeye ndo anakuambia bwana, kuna hii beat hapa, naomba uifanyie kazi. Wewe unaifanyia kazi. Ukirudi anakuambia ah, hii sawa, haya mashairi hapa badilisha, hii melody sijaipenda, hapo sawa, na kurekodi vocal. Mkimaliza yeye ndo anafanya editing, mixing and mastering. Yaani yeye anasimamia project mwanzo mwisho. Umenielewa? Hiyo ndo kazi ya producer. Sasa turudi kwenye swali lako tena. Producer, my best producers ni nani kwa sasa hivi?
Wewe hapo
Haya, naanza tena. Marioo.
namba ya kwanza
Ah, lakini Marioo anachangiwa sana na nani? Aba.
baba ya
Tangia zamani. Lakini Marioo ni producer mkali. Producer mkali ni mtu ambaye anajua kuandaa hit song. Marioo, Harmonize na mkubali, very good writer na anajua hit song. Nasibu of course, Alikiba anajua hit songs for over 30 years. Yule mganga wake mimi nataka nimjue.
nataka
Namtaka kabisa. Zuchu is a very good producer. Anajua hit song. Anajua hit song. Unajua unaweza kuwa msanii mkali. Whitney Houston alikuwa msanii mkali lakini hajawahi kuwa producer. Kuna watu walikuwa wanamsaidia kuproduce nyimbo zake na kuziandika. Umeona sasa tofauti. Hao ambao nimekutajia ni wasanii ambao also they are producer. Ndio maana project zao wakitoa ngoma zinaenda viral. Lakini hizo ngoma zao mpaka zimeenda viral, alisimamia yule alogonga biti au imesimamiwa na msanii? Naomba nikuulize.
msanii mwenyewe mwanzo mpaka mwisho.
Kwa hiyo producer ni msanii. Basi class dismissed. Mmepasi wote na A+.
Sawa bwana Master, tuko kwenye msimu wa 16 wa Bongo Star Search. Kuna vitu tusipokuuliza tutaulizwa pia maswali. Kwenye msimu uliopita wa Bongo Star Search, baada ya kupatikana washindi, tuliona pia msanii Diamond alisema kwamba atafanya jambo kwa wale washindi na kuna wasanii ambao watasainiwa kwenye lebo yake ya WCB. Mpaka sasa hivi hatujaona chochote kile ambacho kimetolewa kama taarifa official ya wale wasanii ambao ni washindi wa BSS na management ya Wasafi. Ukiwa kama moja ya judges na waandaji wa Bongo Star Search, labda likoje hilo na limeendaje mpaka sasa hivi?
No comment kwa sababu mimi sihusiki kabisa na kampuni ya Benchmark 360. Mimi nahusika na kampuni ya MM Construction. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa spokesperson wa Benchmark 360. Hayo ni maswali unatakiwa kumuuliza Chief Judge ambaye yeye ndo anamiliki kampuni ya Benchmark 360, kampuni ambayo ndo inaandaa tamasha hili, tamasha la Bongo Stars. Mimi siwezi kujibu. Mimi nikishamaliza kujaji narudi kwenye kampuni yangu, nacheza na tofali, simenti, nondo, kokoto na kadhalika. Hayo mengine hayanihusu. Kwa hiyo siwezi kujibu hilo swali, sio kwa sababu nakataa. Sihusiki tena na uongozi wowote dhidi ya hao washiriki wakishashinda. Yeah.